Nao wengine wana kamba ya magonjwa, kila ukisha mmoja unainuka mwingine. Unisikize ukiwa umeweka mikono yako miwili kifuani mwako, unasema, mtumishi wa Bwana, nimetambua ya kwamba kwenye familia yetu kuna vifungo, japokuwa nimeokoka, lakini bado vinanifuatilia, bado vinanisumbua. Naviona kwa watoto, naviona kwenye familia, na jioni hii ya leo natamani nifungue. Nazungumza na wale ambao wakati nahubiri walikuwa wanaona picha ya familia yao ilivyofungwa, picha ya maisha yao yalivyofungwa, namna ambavyo wakitaka kusogea wanashindwa kusogea. Tulia kwa jina la Yesu, tulia kwa jina la Yesu. Namna ambavyo wakitaka kusogea wanashindwa, ukitaka kupiga hatua kwenda mbele huwezi. Lakini inawezekana unahisi kabisa na unaona kabisa una kipisi cha kamba. Kuna saa unaenda kwenye dhambi hutaki, unaenda ukikemea, lakini unaenda, unaenda ukigoma, lakini unaenda. Na baada ya muda utakuwa hugomi tena, baada ya muda utakuwa hukemei tena, baada ya muda yatakuwa ni maisha yako ya kawaida. Unasema Bwana asifiwe, na dhambi ziko pale pale. Yesu anasema ile siku ya mwisho atasema sikujui. Kabla